Kwa majina ni Fortunatus Mabula, ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kongwa. Nafurahi kwa siku ya leo kujumuika na management ya VETA Kongwa katika kongamano lililoweza kujadili fursa mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa na chuo chetu, na ni kongamano ambalo limehusisha wananchi, sio tu wananchi, hata vijana wetu waliohitimu pamoja na management ya VETA Kongwa pamoja na wawakilishi kutoka ngazi ya kitaifa pamoja na wawakilishi kutoka ngazi ya kanda, kwa maana ya uwakilishi wa mkurugenzi mkuu wa VETA kanda ya kati. Na ni kongamano ambalo limekuwa na hamasa kubwa hususan kwa wananchi kuwashawishi vijana wao waje wajiunge na mafunzo yanayotolewa na chuo chetu cha VETA kwa maana ya faida yao wao wenyewe, faida ya wilaya na faida kwa taifa kwa ujumla. Lakini pia sita sita kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa maono yake ya kuhakikisha hivi vyuo vinajengwa maeneo mbalimbali katika nchi yetu kwa lengo la kutoa fursa kwa vijana wetu kwa ajili ya kujipatia ujuzi. Lakini kwa hapa Kongwa, hili kongamano limekuwa nafasi pekee ya kuwakutanisha pamoja wananchi na viongozi wao. Kwa hiyo nitoe shukrani pia kwa mkurugenzi mkuu wa kanda kupitia mwakilishi wake. Katika kongamano kuna mambo mengi sana tumezungumza, ameyachukua, na lengo ni kukifanya chuo chetu kiendelee kustawi. Na kama tulivyoongea mwanzo, ni fedheha watoto wanatoka maeneo mbalimbali nje ya wilaya ya Kongwa wanakuja kusoma hapa, wakati sisi tuliopo hapa Kongwa na vijana wetu tunachelea kuleta vijana wetu. Kwa hiyo spirit ianzie ndani ili iweze kutoka nje. Lakini pia tunahamasisha na watu wa nje waendelee kuja kwa wingi. Tunachohitaji sisi ni kuwapa ujuzi vijana ili waweze kujitegemea, wasitegemee kazi za kuajiriwa.
Kwa majina naitwa Abdulkadir Yusuf, ni kaimu mkuu wa chuo cha VETA Kongwa. Leo tarehe 16 Jumamosi tumepata fursa katika chuo chetu cha VETA Kongwa kufanya promotion kubwa ya kukitangaza chuo hususan kwenye maeneo ya short courses ambazo tunazitoa, lakini wamealikwa wananchi mbalimbali wamehudhuria kwenye promotion hiyo na viongozi mbalimbali pia walikuwepo. Kwa kweli ni ushukuru uongozi mzima wa Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA ukiongozwa na mkurugenzi mkuu Dr. Prosper Mgaya kwa kufikiria kuanzisha promotion hizo kwenye hivi vyuo vipya ambavyo vimejengwa hivi karibuni ili kuweka hamasa ya kutangaza fursa mbalimbali za mafunzo ambazo yanatolewa na shughuli mbalimbali za chuo ambazo wanatoa. Kwa hiyo nishukuru sana uongozi kwa kuanza kufikiria, na kwa bahati nzuri kwa chuo chetu tumekuwa ni wa kwanza ambao ndo tumeingia kwenye mpango huu wa kutangaziwa fursa mbalimbali. Kwa hiyo nafikiri kwa hayo nishukuru sana Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi kwa kuanza kufikiria, lakini pia waendelee na programu hii iendelee kwenye vyuo vingine hususani kwenye hivi vyuo vipya ili wananchi waendelee kupata taarifa na uelewa zaidi juu ya shughuli ambazo VETA inatoa na mafunzo ambayo inaendesha hususan kwenye mafunzo ya short course. Nawaambia wananchi wa Kongwa wajitokeze kwa wingi kuchangamkia fursa hizi za mafunzo ambayo yanatolewa kwenye chuo chao cha VETA Kongwa, na waone kwamba wamependelewa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wilaya jirani mpaka sasa hivi sawa wanajengewa vyuo lakini bado havijaanza kufanya kazi. Kwa hiyo wao wachangamkie hizo fursa kuja kwa wingi kupata mafunzo ya ufundi stadi kwenye maeneo mbalimbali, kwenye ufundi wa ushonaji. Kwa mfano sisi hapa Kongwa tunatoa ufundi ushonaji, ufundi umeme, ufundi wa magari, ujenzi, useremala, uhaziri na kompyuta, lakini tunaendesha short courses kwenye maeneo ya ufundi magari, Maeneo yote ambazo kozi fupi ambazo tunaendesha na pamoja na driving ambayo tumeanza hivi karibuni.
Nimejifunza mambo mengi sana, sasa elimu ya kujitegemea hasa katika chuo chetu hiki cha VETA hapa Kongwa. Kwa hiyo vijana kama watatumia hii fursa, moja atakuwa anajiajiri wao wenyewe, pili unaweza kaajiriwa. Wakazi wa Kongwa nachokuwa nawaelekeza wawe makini na hii chuo chetu cha VETA hapa Kongwa. Tutoe tuwahamasishe vijana wetu baada ya kukaa mtaani na kuwapeleka dada kwa kufanya kazi za ndani, basi waje wafanye pate mafunzo hapa, wala wakapata uelewa wa kujiajiri na kuajiriwa.
Tumejifunza mambo mengi sana. Tumejifunza kuhusu masuala ya ushonaji, tumejifunza kuhusu masuala ya kudalizi, tumejifunza kuhamasisha vijana wetu wasome chuo cha VETA Kongwa kwa sababu ada yao ni bei rahisi sana, na kweli tutaenda kuhamasisha vijana huko mitaani watakuja kusoma chuo cha VETA Kongwa. Sasa tutachangamkia katika chuo chetu cha VETA Kongwa na vijana tutawaleta ili kuendeleza chuo chetu cha Kongwa, na vijana watatoka hapa hapa Kongwa kwa wingi zaidi, na wengine watajitokeza kutoka mikoa mbalimbali. VETA Kongwa oye!
Kwa majina naitwa Abiat Patrick Chatanda. Mimi vijana wenzangu hapo napenda kuwaasa tu wachangamkie fursa. Fursa ndio hii hapa imekuja nyumbani hapa. Kwa hiyo kukaa vijiweni, kukaa sijui kuanza kucheza kamari, kuanza kubeti hazina umuhimu hizo. Kwa hiyo tujitokeze, tujifunze ufundi stadi VETA hii hapa, tupate ujuzi, maisha mengine yaendelee. Semina ya leo nimejifunza vitu vingi. Kitu cha kwanza nimejifunza VETA kwanza ina umuhimu kwenye maisha yetu. Sisi wengine tulikuwa tunasoma shule ya msingi, toka tupo shule ya msingi tunaingia sekondari, tunasema tuna ndoto sijui tuje kuwa madaktari, tuje kuwa mapilot, sijui mambo mengi. Kumbe tu kuna vitu tunaweza tukavifanya kama hivi. Tukija VETA tunajifunza ufundi ambao utatusaidia sisi wenyewe tujiajiri nyumbani, tujiajiri mitaani, tuajiriwe kwenye makampuni fulani, maisha mengine yakaendelee.